Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam baad. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, leo tuna furaha kwa kuweza kulitekeleza jambo hili, jambo ambalo tulikuwa tumepambana nalo muda mrefu, takribani miaka 2 tulikuwa tukichanga tofali mdogo mdogo, tukachanga tofali kwa ajili ya kujenga madrasa na Allah akajalia tukazipata kiasi, na baadaye Allah alivyoona nia yetu akatukamata mkono kwa kupitia waja wake, akatukamata mkono network zake mwenyewe Allah. Kuna mtu mmoja akajaliwa kuwa kama rafiki yangu bila kujuana kutoka Misri huko na mwingine akiwa Saudi Arabia. Huyu wa Saudi Arabia ni Mtanzania mwenzetu hapa hapa. Sasa huyu Allah ndo kafanya connection mpaka ikapatikana pesa kwa ajili ya kuweza kutushika mkono kuendelea huku mbele. Kwa pesa nilikuwa natumiwa moja kwa moja kwenye simu yangu, nilikuwa nawashirikisha viongozi wangu, jamani, pesa hii hapa ishafika na kinachotakiwa kununuliwa na ripoti zote nifanyeje, nizipeleke. Kwa tukapambana mpaka hapa tulipofikia, lakini michango mingi pia sisi wenyewe hapa hapa, yani waumini kwa ujumla wamefanya jitihada kubwa sana kwa ajili, wengine kwa siri, wengine kwa dhahiri, kila kwenye kuchapia jengo kwanza, yani tuseme prosesi zote mpaka tunafika hapa tulipofika, lakini kilele kilikuwa wale wenzetu kule juu, vile jitihada zao walivyozionyesha na sisi tulivyoona ile, basi tukafanyeje, tukaungana nao mkono kwa mkono, na mwisho wa siku akasema jamani, huyu aliyefanya tukio hili la kuweza kuweka, maanake hawa watu wa Saudi nani wa Misri ni mama bibi mtu mzima, kaanzia kuweka msingi, akasema sasa anaomba na yeye dua aende aweze kuombewa, lakini pia anaomba aweze kuweka nini maelezo kiasi katika kibao hicho ambacho kimefanyaje kimewekwa hivyo, kimewekwa hapo ambacho kama tutusomea sisi tuelewe, maana wameandika Kiarabu hapo, kama tutusomea tuelewe inshallah, ehe, tuweze kusikiliza, lakini pia na wao pia wameshukuru sana kwamba alhamdulillah kwa muda ambao tumepambana na kwa jitihada zenu na uaminifu, sisi tunashukuru jambo limefanyaje, limekamilika. Kama ingekuwa wako Iringa hapo nyumbani kwako mzee, wangefika, lakini kwa kuwa wako mbali kule, ndio jambo limekuwa hivyo.
Inshallah.
Kwa hiyo inshallah process yetu imefika mpaka hapo, kwa tunashukuru na tunaomba mzee wetu utumalizie hapa tulipofika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Imeandikwa hivi: Bismillahi rahmani rahim, biriayati sadati Laila binti Numani wa bimusahama ahlul khair min almu'minin tama hadha alamali almubarak biishrafi Sheikh Juma. Nasalullah an yajzi alqaimina alayhi khairul jazaa wa yubarik fi juhudihim wa yaj'alu ma qaddamuhu fi mizani hasanatihim wa an yanfaa bihim alislama wal muslimin.
Amin.
Anasema kwa usimamizi wa binti Laila binti Numan ambaye amesaidiana amefanya hili jambo la kheri kwa ajili ya waumini, min ahli lkhairi min almuminin, kwa ajili ya waumini, kati miongoni mwa waumini. Limetimia jambo hili lenye baraka bishrafi Sheikh Juma, kwa usaidizi na kwa heshima au kwa ishrafu, kwa utukufu, kumtukuza Sheikh Juma. Nasalullaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu ayajizia alqaimina, awalipe wale wenye kusimamia alaihi khairul jazaa, wenye kusimamia jambo khair, malipo ya khair. Wayubariki fi juhudihim, na wabariki katika juhudi zao. Wajalu ma kaddamuhu fi mizani hasanatihim, na wajalie yale waliotanguliza katika mizani ya mema yao. Wa an yanfaa bihimul islama, na kwamba jambo liufae Uislamu wal muslimina. Takbir, takbir.
Allah, Allahu akbar.
Naam, ndugu zangu katika imani, tumefanya jambo hili la kheri la ufunguzi.
ambalo nilitaka niwakumbushe kidogo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu, suala la kufungua msikiti au kufungua madrasa katika Uislamu sio geni, hatulianzishi sisi wala hatuzushi bidaa mpya, bali jambo hili alikuwa akilifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipofika Madina, moja ya mambo aliyafanya, kuna watu walijenga msikiti. Ule msikiti walipoujenga wakamuita aende kufungua, lakini msikiti ule kwa bahati mbaya ulikuwa si msikiti mzuri. Wale waliojenga walikuwa wamejenga kwa ajili ya fitna na walitaka siku hiyo wamuue mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao msikiti ule unaitwa Masjidun Dhirara, yani msikiti wa upotofu. Lakini kitu tunachokichukua hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa kwenda kufungua misikiti na kufungua mambo mengine. Kwa hiyo jambo hili ni la kheri kabisa. Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata ule msikiti Masjidun Nabawi ambao upo mpaka leo, nao pia ulipomalizika kujengwa ulifunguliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa mfunguzi wa msikiti ule.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jambo hili tunalifanya ni la kheri. Lakini kubwa, kutokana na maelezo ya ndugu yetu kuhusiana na huyu mama mtu mzima ambaye amefanya jambo hili la kheri, na yeye yuko mbali, yuko Masri, lakini pamoja na kwamba yuko mbali ameona aweze kutufanyia sisi watu wa Mbeya. Hii maana yake nini? Kwamba Uislamu hauna mipaka ya kijiografia tuliyowekewa na wazungu. Sisi ni wa dunia nzima. Unapojiwekea mipaka kwamba wewe dini utaitekeleza sehemu fulani tu, unajidogesha mwenyewe. Huyu ni mwanamke, ni mwanamama, yuko Masri, lakini kazi yake ya dini inafika huku. Takbir, takbir.
Allah, Allah,
Kwa hiyo hili ni funzo kubwa sana kwetu sisi kwamba kuwepo kwetu hapa kusitufanye tusifanye dini sehemu nyingine. Dini hii, innal ardhallahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Mungu ni pana, tembeeni mkafanye kazi ya dini. Lakini jambo la pili ambalo nalo ni funzo kubwa ni hili la ndugu yetu Sheikh Juma. Sheikh Juma ni mtu wa kawaida, pesa alizoletewa hizi zingemtosha yeye kujenga nyumba na akapata kuishi, lakini amefanya kwa uaminifu na ametuambia, alikuwa anawaita viongozi, anawaambia jamani, hela iliyoletwa hii hapa, kisha wanaendelea na ujenzi. Moja katika bidhaa imekuwa adimu sasa hivi katika dunia yetu, iwe kwa viongozi wa dini na watu wa kawaida, ni uaminifu. Watu wengi sana tumeshaharibika, hatuna uaminifu. Wakati mwingine tunadai hali ngumu na nini, lakini chanzo chake ni kwamba watu kwa kutokuwa waaminifu, hatuaminiki, basi hatutumiki. Na mtu ukiwa hutumwi huwezi kulipwa, lakini ukiwa unatumwa na unatekeleza, Mwenyezi Mungu anawaleta kama hao au huyo huyo atakukumbuka kwa namna nyingine kwamba kheri yangu ile imefanyika kwa sababu ya kupitia huyu, kwa hiyo na yeye angalau nimpe kitu fulani afanye. Kwa hiyo ndugu zangu, pia hapo tumejifunza kwamba tuwe waaminifu, tuwe watu wa kuaminika na tuziogope mali za kidini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini mwisho, wale wote tuliohudhuria ambao tupo hapa kwa ajili ya jambo hili, hii jambo usilione kama ni bahati mbaya, yaani chukua kwamba umebahatika. Watu wengi wanahudhuria kwenye mambo makubwa yasiyokuwa ya kheri, sisi tunahudhuria jambo kubwa la kheri. Kwa hiyo kwa kuwepo hapa sisi, hii ni bahati kwetu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Baada ya hapo, naomba sasa tuingie tuone hilo jengo lenyewe limejengwaje, ili tukishajua hapo tujue kwamba tunapoenda kuzungumza pale tunaenda kuzungumza nini.
alhamdulillah.
Takbir, takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mashaallah, madarasa kama hii wanaweza kusoma watoto zaidi ya 100. Madrasa yenu ina watoto wangapi kwa sasa hivi? Takwimu mnazo?
Sasa hivi kwenye 60 70.
60, 70. Madarasa hii wanakaa hata watoto 100, na kwa bahati na ubao mzuri Na watu wanaweza kusoma hata saa 2 ya usiku watoto wakasoma madrasa. Na ndugu zangu, niwaombeni watu tuliopo Mbeya tuondoke na fikra kwamba upande wa pili sasa hivi unazidi kudhoofisha, kwa sababu sisi kwa mazingira ya dini yetu mtoto anasoma shule alafu anakuja kusoma madrasa. Wenzetu mazingira yao hawana madrasa, kwa hiyo mtoto wao automatically anakuwa akijua dini yake. Kwa nini anajua dini yake? Kwa sababu yale mafunzo anayoyapata pale shuleni kwenye Bible knowledge, lakini vile vile anapokwenda nyumbani, anapokwenda Sunday school Jumapili, yanatosha kabisa dini yao kuijua. Sisi ni tofauti. Kwa hiyo tusipotumia juhudi na akili ya kina kuhakikisha namna gani tunapambana na hili jambo, tutakuja kuvuna mabua. Ndugu zetu wa Morogoro na Dar es Salaam wamejitahidi, wao watoto wanasoma magharibi. Mtoto anakwenda shule huko anamaliza, lakini magharibi mzazi yoyote mwenye akili anamchukua mtoto mpaka madrasa, anahakikisha anasoma yeye mzazi. Baada ya kuswali anakaa anavuta uradi, saa 2 wakiswali anatoka na mwanaye anarudi naye nyumbani. Sisi huku kwa sababu akili hizo bado hatujapata, inna lillahi inna lillahi, vitoto vinajipeleka vyenyewe, na kawe kamekwenda au akajaenda, mzazi hajali kitu. Sasa hili tukae tufikirie, madrasa nzuri kama hii ina vioo safi, hakuna tatizo kufundishwa watoto magharibi. Wale watoto ambao wamebanwa na tuition mpaka saa 11, unaweza ukawasomesha kuanzia saa 11, ikifika saa 12, saa 1 watoto wanaingia msikitini wanaswali, baada ya swala wanarudi wanaendelea kusoma, mambo yanakwenda. Kwa hiyo tujitahidi tufanye hivyo, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kwa kuwa muda nao unakwenda kasi, tuangalie turudi tukazungumze pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu yangu Imamu Juma, mjomba wangu Amiri Juma, ndugu yangu Abdulmalik Upete, ndugu yangu Abdul Aziz, watu wote ambao kundi lililopo hapa, viongozi wa msikiti, ndugu yangu Shekhe Byabato, wanafunzi wote wa kiume na wa kike, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir! Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia na kuwajalieni kwamba tupo kwenye tukio muhimu. Lakini tukio hili muhimu mimi siliangalii kwa umuhimu kwa vile ambavyo tumekaa hapa tumefungua, bali naliona muhimu kwa jambo moja kubwa sana. Hapa tulipo kwanza ni sehemu ambayo inasimamiwa na markaz. Takbir, takbir! Markaz au Jamaatu Tablighi ni watu wenye uchungu wa dini kwa kiwango cha juu. Sisi katika Uislamu tuko makundi mengi, kuna walimu wa madaris, kuna mashehe, kuna Jamaatu Tablighi, lakini tablighi ni watu wenye uchungu sana na dini, wanao uwezo wa kwenda kijijini, msikiti uliosahaulika, wakaingia wakausafisha, wakateka maji na wakenda kuwaalika watu kuja kuswali. Takbir! Uchungu huo shekhe hana, mwalimu wa madrasa hana. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni ya watu wenye uchungu wa dini.
Lakini si hilo tu, hapa kuna makundi ya watu wenye uchungu wa dini. Tunalo kundi ambalo kiongozi wake mkubwa wa Markazi Gongo la Mboto, Takbir, ambalo ndio kundi kongwe kwa nchi hii la tablighi. Lakini tunaye kiongozi wa kundi la Kiwalani, Takbir, au Vingunguti, ambalo ni kundi la pili hapa nchini. Lakini tunalo kundi la Mchikichini, Takbir, ambalo ni kundi ambalo lipo sasa hivi. Sasa hii yote ni kuonesha kwamba shughuli hii imehudhuriwa na watu wakubwa. Takbir. Na mtanisamehe, nitawaita hapa ili tunyanyue mikono, tushikamane, tuonyeshe kwamba sisi wote ni Waislamu. Takbir. Nianze kumuita mjomba wangu Amiri Juma. Takbir, takbir. Naomba simama hapa nimwite ndugu yangu Abdumalik Upete. Takbir, takbir. Simama hapa nimwite Abdulazizi. Takbir, takbir. Sasa ndugu zangu, imamu wetu yuko wapi? Basi Hamza Maulidi njoo kwa niaba yake. Takbir, takbir. Sasa tutashikana, tutanyanyua mikono juu. Takbir. Shika hivi. Takbir, takbir, takbir. Inshallah sisi ni wamoja, nendeni mkakae. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sisi wote tunafanya kazi ya dini kwa ajili ya Allah, na tunaweza tukatofautiana namna ya ufanyaji, lakini mwisho wa siku sisi wote ni Waislamu na sisi wote tunafanya kazi ya dini. Na kuna wakati mtu anaweza akaelewa vibaya. Kwa kawaida ikhtilafu ndio zinaleta maendeleo. Takbir, takbir. Watu wengi hawajui siri hiyo. Kwa mfano, mimi hapa na wanafunzi wengi katika hawa watoto, wakati hakuna madrasa hapa walikuwa wanasoma Soweto. Wale wanafunzi wa Soweto waliosoma Soweto, simameni. Wanafunzi wote waliosoma Soweto, takbir, takbir. Ehe, unaona hawa ni wanafunzi wangu, mi siumii hata kidogo wao kuwa hapa. Takbir. Kaeni chini, kaeni chini, tuko pamoja eh? Ni maendeleo. Yaani sasa hivi, sasa wao kuwepo hapa wamepatikana na wengine wamejiunga na wao. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atufahamishe. Sio kila mtu anaweza kuwa na ufahamu huo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum inna Allaha ya'lam wa antum la ta'lamun. Mnaweza mkapenda jambo likawa shari kwenu na mnaweza mkachukia jambo likawa kheri kwenu. Mungu anajua, lakini nyinyi hamjui. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Lakini jambo la pili, nimeshangaa mimi sikuahidiana na hawa. Hawa mimi ni walimu wangu. Mtu anaweza kushangaa kwamba Sheikh Abdul Malik anawezaje kuwa mwalimu wa kadhi? Mtu anaweza kushangaa Amiri Juma anawezaje kuwa mwalimu wa kadhi? Sasa nieleze walichowahi kunifundisha. Takbir, takbir. Ehe. Nianze na mjomba wangu Amiri Juma. Kuna aya katika Qur'ani sura ya pili aya nambari 273. Hii aya aliyenifundisha ni yeye. Alikuja kwenye ofisi yangu Soweto, kanieleza mambo, ndio ilikuwa mara ya kwanza mi kuonana naye. Mwisho katika maneno yake akanisomea aya hii, lilfuqarai ladhina usiru fi sabilillahi.
Na sadaka wapewe maskini wale ambao wamejifunga katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema taarifa, anasema lilfuqarai alladhina usiru fi sabilillah, na maskini ambao wamejifunga katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahsabuhumul jahilu la yastati'una dharban fil ardi, hawawezi kutaharaki kufanya kazi za kutafuta riziki. Anasema wajinga yahsabuhumul jahilu aghniyau la yasaluna nasa ilhafan. Unaona eh? Yaani hawa wanafanya kazi ya Mungu, utawadhania watu wasiojua wanafikiri kwamba wao wanazo. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawaombi. Tumefahamiana eh? Aya hii mimi alinifundisha Sheikh Juma, takbir takbir. Ehe, na ninaitumia sana kwenye mawaidha, hata hapa imenitoka basi tu takbir. Lakini Abdul Malik alikuja na Amiri Juma, Mwalimu Juma yule. Mimi nafanya kazi yangu kwenye ofisi yangu, wakaja wakanambia, bwana wewe umesoma dini, unaonaje ukaanza kufanya kazi ya dini? Takbir. Hizi shughuli zako zikawa za ziada. Nikamwambia a, mimi nilisoma ili nifanye biashara alafu dini nifanye ziada. Takbir. Kwa hiyo tukatofautiana. Mwenyezi Mungu alivyo na ufundi wake, kwa kauli ile akaharibu dunia, akaniwepesishia kwenye dini. Takbir. Leo nimesoma nafanya kazi ya dini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini nani asiyejua mchango wa Abdulaziz pale Soweto anaposimama kuswalisha magharibi ya Isha? Takbir! Watu wanastarehe, wanafurahi. Kwa hiyo sikupanga kukutana nao hawa, lakini nimekutana nao. Nimalizie maneno yangu kwamba leo tumefanya kazi ya kufungua madarasa ile, lakini kuna vitu vya kujifunza. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kujifunza ni Mwenyezi Mungu anaposema katika Suratu Mujadala aya nambari 11. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Mwenyezi Mungu huwanyanyua waumini miongoni mwenu, lakini waliopewa elimu wanakuwa na daraja za juu. Kwa hiyo moja ya shughuli za msingi mtu anazotakiwa kujihusisha ni swala la elimu, ima asome mwenyewe au amwezeshe mtu kusoma. Takbir! Kitendo hicho kinampelekea mtu kunyanyuliwa. Kwa hiyo huyu aliyojenga na wale wote mlioshirikiana, mmefanya jambo kubwa na Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah. Jambo la pili, katika Suratul Alaq aya nambari 1, Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, kuonesha kwamba aya ya kwanza katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kusoma. Na ndugu zangu Waislamu, ukiondoa neema zingine, tofauti kubwa ya binadamu ni elimu. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Yaani mwenye elimu na asio na elimu wana tofauti kubwa sana, hata kama wako sawa katika vitu vingine. Sijui tumefahamiana eh? Tumefahamiana. Sasa hivi itokee vita pap, wote vitu vyetu tuwe hatuna, alafu tukakimbilia nchi zingine, wa kwanza kustirika ni mwenye elimu. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Wa kwanza kustirika kule tunakokwenda mwenye elimu. Mwaka 2013 tulitoka Watanzania 19 tunakwenda Misri kwenda kutafuta elimu. Tulipofika pale watu 19 wenyeji wetu wa Tanzania wenzetu wakatukaribisha kwenye chumba. Wakati wametukaribisha, wakawa wanataka kila mtu ajitambulishe na ajieleze wasifu wake. Wakati tunajieleza pale, ilipofika zamu yangu nikaambia mi naitwa Hassan Mbarazi, Ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Sotele, nafundisha Kiingereza, Kiswahili, civics, history na somo la dini, lakini ni mwenyeji wa Iringa na sasa hivi mkazi wa Mbeya. Nikakaa pale pale, wakasema ehe, wenzangu tukajitambulisha wote. Tulipomaliza kujitambulisha pale, kilichotokea, katibu wa Umoja wa Tanzania wasomao pale akasema, tunakuomba sisi tuna darasa hapa tumekosa mwalimu, kwa hiyo tunakuomba wewe utakuwa mwalimu, na tunawatoza mataifa mbalimbali pesa. Ile kitu tutakachokuwa tunapata huwa tunagawana, nusu inaenda kwenye mfuko wa chama na nusu unachukua wewe. Nikakubali. Kwa hiyo nimeingia Misri mwezi wa kwanza nimeanza kula mshahara. Takbir, takbir. Tumekwenda kwenye mkutano wa kwanza wa wanafunzi. Kufika pale wametengeneza bifu, wanataka kumtoa kiongozi. Watu wakasema wote. Kafika nafasi na mimi nikanyoosha kidole, nikamwambia wewe kiongozi hutakiwi kujiuzuru na huna ruksa hiyo, na unatakiwa uvumilie ili uje kuwa mtu mkubwa. Viongozi wote walioongoza wanafunzi wakija kwenye jamii huwa wanakuwa watu wakubwa. Mwangalie mzee Warioba, alikuwa kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu. Mwangalie JK alikuwa kiongozi chuo kikuu. Mwangalie Zitto Kabwe alikuwa kiongozi chuo kikuu. Huwezi kutoka hapo. Yule bwana akabadilisha msimamo. Natoka pale mlangoni naambiwa kuanzia sasa utakuwa mshauri mkuu wa chama. Takbir, takbir. Kusoma muhimu sana, na ukiona mtu amepuuza kusoma amejipuuza mwenyewe. Takbir, takbir. Yaani ukitaka, yarfau llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mimi ni katika Watanzania wachache, inasema kukuhamasisha, sio kujisifu. Aliyesoma Misri akaja likizo miaka yote Tanzania. Ukienda Misri siku ukiomba tiketi ndio mwisho wa kurudi kwenu. Wale wanajua kumchukua mtu kwenda kusoma, lakini kumrudisha likizo hakuna. Lakini mimi kupitia mshahara niliyokuwa napata niliweza kulipwa na nikawa narudi nyumbani. Kilichonisaidia ni nini? Nilisoma kabla ya kwenda. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusimamie sana elimu ya watoto. Kumkomboa mtu kwenye elimu umemsaidia. Mtume Muhammadin katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimi, kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu. Uwe maskini soma, uwe mdogo soma, uwe mkubwa soma. Maswahaba wa Mtume Muhammadin hawakusoma wakiwa watoto wadogo. Saidina Abubakar amesilimu ana miaka 38 ndio anasilimu, kwa sababu Saidina Abubakar na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipitana miaka miwili. Bwana Mtume alikuwa na miaka 40 ndio anapata utume. Saidina Abubakar akawa na miaka 38, kwa hiyo alisilimu akiwa hivyo. Lakini Hamza ambaye ni baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ammi yake, alikuwa mkubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 5 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amehubiri dini akiwa na miaka 45, Hamza ndio alisilimu, mtu mwenye miaka zaidi ya 50. Na siku moja Hamza aliwahi kuulizwa, we Hamza, wewe na Muhammadi nani mkubwa? Akasema mimi nimetangulia kuzaliwa, lakini yeye ni mkubwa. Takbir, takbir. Sasa hayo ni mambo yanayotokana na kusoma, na ukisoma unakuwa umefanya jambo kubwa. Kwa kumalizia maneno yangu ni kwamba jambo hili la kusoma tuwasimamie sana watoto. Ndugu zangu Waislamu, katika suala la kusoma na kusomesha ndiyo baraka inaingia katika jamii. Hapa hapawezi kuwa na baraka kwa sababu watu wanaswali. Kuswali ni sehemu ndogo sana katika ibada, na swala unaweza ukaifanya nyumbani, unaweza ukafanya mtaani, ukaifanya hata kwenye gari. Lakini elimu huwa inahitaji mazingira maalumu ili mtu aweze kusoma.
Kuna wakati mwingine tunajingikiwa, inna lillahi inna lillahi. Wanasema kusoma kunaleta kibri. Hujaelewa? Elimu ndio inamtengeneza mtu kuwa na adabu. Elimu ndio inamfanya mtu aelewe vitu kwa usahihi. Hawa maswahaba wa Mtume Muhammadin wote walikuwa wasomi, hakuna swahaba jahili hata huyu. Sema hakuna swahaba jahili hata huyu. Mbona mnaogopa wengine? Au kuna mtu anapinga elimu hapa? Naomba tuseme hakuna swahaba jahili hata mmoja. Hakuna swahaba jahili hata mmoja. Na ndio Mtume Muhammadin akasema, man salaka tarika yaltamisu bihi ilman sahala Allahu tarika ila aljanna, mwenye kushika njia ya kutaka kutafuta elimu, Mungu anamrahisishia njia ya kwenda peponi. Hebu wewe fikiri kwa mfano, mimi nina elimu, natulee mfano, nikawafundisha watu 100. Wale watu kila anapofanya jema mimi nina thawabu kama yeye. Takbir, takbir. Sasa kwa mfano Sheikh Mziwanda au Sheikh Walidi ambao wanatoa mafundisho yao kupitia mitandao, wana wanafunzi wangapi wale? Yule anaendaje motoni? Tumswalie Mtume. Kwa sababu kila utakayefanya jambo jema kupitia elimu yake, yeye ana malipo. Sasa vipi tena elimu iwe kibri? Vipi elimu iwe adui? Elimu haiwezi kuwa adui hata siku moja. Elimu inamtengeneza mtu, na ukiona mtu amesoma alafu akawa na dharau, akawa na kibri, akawa anajiona, akawa anawaona watu wengine hawafanyi dini isipokuwa yeye ndio anafanya dini, inna lillahi, ujue hiyo elimu imeharibika. Ni sawasawa tende, unaweza kutengeneza pombe na unaweza ukatengeneza juisi. Takbir, takbir. Ukitengeneza pombe inakuwa kinywaji cha haramu, na ukitengeneza juisi inakuwa kinywaji cha halali na chenye manufaa makubwa. Baada ya kuyasema hayo, nitoe shukrani za dhati kwa ndugu yangu Sheikh Hamza Maulid ambaye alikuja kunialika pale kwa niaba ya imamu nije nishuhudie jambo hili, nishiriki. Mwisho kabisa, natoa wito walimu wetu wa madrasa, tuna umoja wa walimu, tuna umoja wa maimamu. Mbwa mwitu huwa anamla mnyama mbuzi anayejitenga. Lazima tushirikiane. Kukiwa na mashindano ya Qur'ani nao waje, kukiwa na hili tushirikiane. Katika kuchanganyika tunabadilishana uzoefu, na binadamu tulivyoumbwa wote tuna kasoro. Leo unaweza ukawa huna kasoro katika hili, lakini kwa kukaa na wenzio unaenda kubadilika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu awalipe waliofanya juhudi ile, Mwenyezi Mungu awalipe uongozi uliopo hapa, Mwenyezi Mungu aondoe fitna katika misikiti yote ya mkoa wa Mbeya na duniani kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusimamisha swala, tuwe wenye kuwahimiza watoto wetu kuswali, tuwe wenye kuwaongoza watoto wetu kusoma. Mwenyezi Mungu ayajalie makundi ya kheri yaliyopo kwenye Uislamu yaimarike, yafanye dini kwa ikhlasi, kwa nia njema, na faida iweze kuwafikia waumini. Sisi Waislamu ni kwamba tunaelewa faida ya swadaka, takbir, lakini ni wavivu wa kutoa swadaka, takbir. Ehe, ndugu zangu, kadri unavyotoa sadaka, Mtume wetu Muhammadin anasema manakaswa mal mina swadaka, haijawahi kupungua mali ya mtu kwa swadaka. Bwana mmoja pale Soweto alinambia takbir, takbir, akanambia mimi nimejiwekea utaratibu wa kutoa sadaka, basi mara nyingi huwa sitoi sadaka pale msikitini, nikiondoka nikakosa kwenye shughuli zangu. Takbir, takbir. Unajua kuna kitu kinaitwa ilmu yaqin. Takbir. Yaani mtu anaweza kuwa na ilmu lakini akakosa ilmu yaqin. Tumefahamiana eh?
Tajiri mmoja pale Iringa anaitwa Shambe, ana magorofa yake. Siku moja wamekuja tablighi wa kutoka India, wakamshawishi akabeba masufuria anakatiza barabarani, takbir, takbir. Watu wakasema huyu bwana anafanya hivi kwa nini? Kwa sababu ana ilmu yaqini. Na ajabu ya dini hii, inna lillahi, wale wanaofanya dini sana ndio hawana yakini. Inna lillahi. Wewe angalia mashehe misikitini, wao sio watoaji sadaka. Au mimi nasema uongo jamani? Kweli sio kweli? Hatutukanani, tunasema yani ile yakini ya sadaka inafanya kazi gani, huwa wanakuwa nayo wale waumini wadogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo lazima tukuze yakini zetu, tuseme inshallah. Ya Allah, ya Allah, soma imeni hivyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ghulibina minal maradhi, ghulibina minal hasadi. Twendeni. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ghulibina minal maradhi, ghulibina minal hasadi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ghulibina minal maradhi, ghulibina minal hasadi. Mtume wetu alia, walia nini nabia? Mtume wetu alia, walia nini nabia? Si walili, si wanangu, nalilia umati wangu. Takbir! Kaeni chini. Raha sio raha? Asanteni.